Hii ni hali mbaya. Hebu tuzirudi nafsi zetu, tuzitazame, na tuna nguvu kiasi gani cha kuweza kupambana na mitihani ya Allah, kwamba wewe una uwezo kiasi gani cha kupambana. Kama kweli ukitahiniwa, ukipewa mtihani, waweza kupambana kwa kiasi gani, ukapambana kweli kweli, alafu ukapita katika mtihani huo. Hebu jiulize katika nafsi yako kabla hujaulizwa na mtu mwingine, Allah akupe mtihani gani kwamba waweza kupambana hapa? Njaa, maradhi, au kitu gani ambacho wewe waweza kupambana nacho alafu ukashinda katika mtihani huo, kutoka hapo kwamba nimepambana nimeshinda. Si ndio wewe ukitiwa mtihani walalamika? Si ndio wewe ukipewa mtihani ukipita wapita ukihaha, balaa gani hili? Kwa hiyo hali hizi za kilimwengu pia zituzindue. Yani mawasimu hizi zinakuja, lakini pia hali ya ulimwengu ituzindue. Sasa hivi ulimwengu una haha juu ya jambo dogo tu, kitu kidogo tu, maradhi haya ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaleta katika huu ulimwengu kwa sasa. Kuna watu Allah tabaraka wa taala aliwafungulia katika hii dunia mpaka wakadhani kwamba wao wana uwezo kila kitu, pesa wanazo, mipango wanayo, uongozi bora, siasa bora kama wanavyojiona wao wenyewe, wana miundo mbinu ya kisawasawa, wataalamu. Lakini imefika mahali Allah tabaraka wa taala ameleta mafua tu, mafua, watu wanakufa kama kuku wa kideri. Nasallallahu alaihi wasallam. Mnashindwa vipi kujitibu kitu kidogo kama hiki? Akili zenu zimekwenda wapi na usomi wenu uko wapi? Pesa iko wapi? Lakini onyesha ule uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Allah angeleta maradhi ya akili ikawa ukipumua tu akili imeshaondoka, ulimwengu ukajaa mazezeta na vichaa watupu, hali ingekuwaje? Nani angemtibu mwenzake? Tungeishi vipi sisi? Leo watu wanaishi katika hofu, wako ndani ya majumba yao, msitoke, hakuna kutoka, hakuna kukusanyika, kazi zimesimama, shughuli mbalimbali zimesimama, starehe hakuna tena, zile starehe za kilimwengu watu wanakuwa wanazipigania, hakuna mipira tena, ukae nyumbani tu kama mwanamwari watasubiri kuolewa. Nini? Allah subhanahu wa ta'ala hujaribu, huwatikisa, mtaweza, mtarejea, mtarudi kwake.